يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa, wakati kama huu ambao ni wakati wa kusikiliza khutba pamoja na kutekeleza ibada ya swala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awatilie nuru katika makaburi yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, wenye madeni awaondolee madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa dakika hizi ambazo tuko nazo tutazungumza masala ya baraka. Neno baraka, baraka, baraka limeenea katika midomo ya wengi, lakini tutajaribu tueleze yanayofungamana na baraka, lakini pia tueleze ni sehemu gani na gani ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia ndani yake kuna baraka, na zamani Muislamu anapotaka baraka ni azitafute wapi hizi baraka.
Kwanza ndugu zangu, nini maana ya neno baraka? Baraka ni neno la Kiarabu ambalo tafsiri yake wanasema ni annumuwu wa ziyada, kitu kule kuongezeka na kuzidi, hiyo ndio yaitwa ni baraka. Lakini pia wanazuoni katika lugha ya Kiarabu wanasema neno baraka linamaanisha thubutul khairi fi shay'i, kuthubutu kheri katika kitu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amekupa umri wa miaka 70. Kupata umri mrefu ni kheri, lakini Mwenyezi Mungu aithubutishe ile kheri katika ile miaka 70 uliyoko nayo. Kuwa tajiri ni kheri, lakini Mwenyezi Mungu aithubutishe ile kheri ndani ya huo utajiri. Kuwa na watoto wengi ni kheri, lakini Mwenyezi Mungu athubutishe hiyo kheri ndani ya hao watoto wengi. Hii ndiyo maana ya baraka. Kwa sababu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aweza akakupa umri mrefu, lakini ikawa huu umri mrefu ni sababu ya kuadhibiwa kwako. Badala ya kuwa ikawa ni baraka, ikawa umeishi miaka 80, miaka 100, lakini hiyo miaka 100 ulioishi ndiyo sababu ya wewe kuadhibiwa ndani ya miaka kama hiyo. Yawezekana Mwenyezi Mungu akakupa mali, kumbe mali ile ndiyo sababu ya wewe kuadhibiwa. Yawezekana Mwenyezi Mungu akakupa watoto wengi, kumbe adhabu yako na mateso yako ni ndani ya hao hao watoto. Na yawezekana Mwenyezi Mungu akakupa mke mzuri, ukitembea naye kila mmoja yuamwangalia, kumbe adhabu yako na mateso yako Mwenyezi Mungu ameyaweka yako ndani ya huyo huyo mke mzuri uliyemuoa. Soma hii aya iliyomo katika soma hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo katika Suratul Tauba. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, usishangae ukiwaona hawa makafiri, ukiwaona hawa wanafiki wana mali nyingi, ukawaona ni matajiri, usishangae wala usishtuke. Ukiwaona hawa makafiri wanafiki wana watoto wengi, usishtuke, kwa sababu kuwa na watoto wengi na kuwa na mali mengi haina maana ya kuwa mtu amepata baraka. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha. Pengine Mwenyezi Mungu amewapa mali, amewapa watoto, yuwataka kuwaadhibu ndani ya hiyo hiyo mali, ndani ya hao watoto. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kukupa haitoshi. Mwenyezi Mungu akikupa umri mrefu, muombe Mwenyezi Mungu umri ule mrefu utie baraka, kwa sababu waweza ikawa adhabu yako ndani ya umri wako. Mwenyezi Mungu akikujalia utajiri, muombe Mwenyezi Mungu ndani ya utajiri akupe baraka, kwa sababu waweza kuadhibiwa kwako ndani ya utajiri huo huo. Na Mwenyezi Mungu akikupa watoto na kitu chochote, muombe Mwenyezi Mungu akupe baraka katika hicho kitu, isije ikawa adhabu yako ni ndani ya hicho kitu ulichopewa. Saad ibn Muadh ni sahaba ambaye alikufa ana miaka 36. Alisilimu ana miaka 30, akaondoka duniani ana miaka 36. Hii ina maana katika Uislamu ameishi miaka 6 peke yake, lakini angalia miaka 6 aliyoishi, Mwenyezi Mungu ametia baraka ndani ya umri wake. Siku aliyokufa Saadi, Mtume asema ihtazza arshu rahmani limauti Saadin, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka kwa sababu Saadi amekufa. Umri mdogo, lakini ndani ya umri ule Mwenyezi Mungu ameweka nini? Ameweka baraka. Wakati ambapo kuna watu huishi miaka mingi ndani ya Uislamu na hakuna baraka ndani ya umri kama ule. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe baraka katika vitu vyetu, atupe baraka katika mambo yetu, Atupe baraka mpaka ndani ya hizi ibada. Sisi hapa tumekuja tuswali salatul Jumaa, tumuombeni Mwenyezi Mungu katika hii ibada ya Ijumaa, tukiondoka Mwenyezi Mungu aitie baraka. Mwenyezi Mungu akitujalia twafunga Alhamisi na Ijumaa, Ramadhani kesho kutwa itafika tutafunga. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ndani ya ile swaumu atie baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia usiku wasimama ukaswali ukasoma Qur'ani, muombe Mwenyezi Mungu ndani ya ule usiku, wakati waswali wasoma Qur'ani, muombe Mwenyezi Mungu ndani yake atie baraka. Yani ile kheri Mwenyezi Mungu aithubutishe ndani ya kile kitu, kwa sababu waweza ukayafanya yote haya, lakini ndani Mwenyezi Mungu akakunyima kitu kinachoitwa baraka. Abu Umama, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, murni bi amrin akhudhuhu ank, niamrishe kitu ambacho nitakichukua kwako, yamfauni Allahu bihi, Mwenyezi Mungu atainufaisha na kitu hicho. Niamrishe kitu ambacho nikikitumia Mwenyezi Mungu ataninufaisha na kitu hicho. Mtume akamwambia Abu Umama, akamwambia alaika bisiyam fa innahu la mithla lah. Mtume akamwambia jilazimishe mara kwa mara funga, kwa sababu hakuna mfano wa swaumu. Abu Umama akaondoka akaenda nyumbani kwake, yeye, mke wake, watoto wake na mpaka mtumishi wao, wakaanza ibada ya swaumu, kila siku wafunga. Walioipokea hadithi Raja ibn Haywa, ambaye ndiye aliyepokea hadithi kwa Abu Umama, asema tulifunga mpaka watu wakiona moshi mchana nyumbani kwetu, watu hujua kwamba sisi tuna mgeni, ndio maana tumewasha moto mchana. Kisha Abu Umama baada ya muda akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, amartana bi amrin, ulituamrisha jambo sisi la saumu, wa arju an yakuna Allahu qad baraka lana fihi, matarajio yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu katika hii swaumu ametubarikia. Kwa hivyo hii ni kuonyesha ya kwamba mpaka ibada unayoifanya muombe Mwenyezi Mungu ndani yake atie baraka. Tusiwacheke wale ambao hawakuja kuswali salatul Jumaa. Tusiwacheke wale ambao kwamba wako barabarani wakati sisi tuko msikitini. Tusiwacheke wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki kufanya ibada. Sisi kwanza, kabla ya kuwacheka wengine, sisi kwanza tumuombeni Mwenyezi Mungu ambaye ametupa taufiki kuja msikitini. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atubarikie katika hii kuja hapa msikitini. Mwenyezi Mungu atupe baraka ndani yake. Kuja hapa msikitini ni kheri, basi Mwenyezi Mungu ile kheri aithubutishe kwetu kwamba amezijalia nyoyo zetu, tumetoka tulikotoka, tumeacha maofisi, tumeacha majumba, tumeacha starehe zote, tumeacha kazi zetu, mpaka tumefika hapa msikitini. Hii ni kheri tosha. Lakini kilichobakia ni kumuomba Mwenyezi Mungu hii kheri aithubutishe. Albaraka wanasema ni thubutul khairi fi shay'i, ile kheri ithubutu ndani ya kile kitu hata kama ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya umuhimu wa baraka, mara kwa mara alikuwa akijiombea yeye mwenyewe. Mtume alayhi salam katika kunuti, Mtume kila akiswali witri alikuwa akimaliza na kunuti. Katika ile kunuti Mtume alikuwa akileta akiomba ile dua maarufu, Allahumma hdini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita, kisha wabarik li fima a'taita. Wabarik li. Mwana Mtume aomba dua asema, ya Rabbi, kila unachonipa ndani yake kitie baraka. Kila unachonipa, ukinipa riziki, riziki ile itie baraka. Ukinipa mtoto, mtoto yule mtie baraka. Ukinipa nyumba, nyumba ile itie baraka. Chochote unachonipa ya Rabbi, wabarik li fima a'taita, kila unachonipa mimi ya Rabbi ndani yake kiwe kina baraka, isiwe ni katika vile vitu ambavyo napewa kisha nije niadhibiwe ndani yake.
Kila unachonipa ndani yake ya Rabbi kitie baraka. Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ya umuhimu wa baraka, watu wanapooana mbele ya Mtume au Mtume anaposikia mtu ameoa, Mtume alikuwa akiwafundisha masahaba, idha rafaa insanun insana, ukimwona mwenzako ameoa muombe baraka, mwambie barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khair. Sisi lau tuna ndoa hivi ya dhuhuri, napiga ni mfano, lau tutafanya aqdi nikah hapa baada aljumaa, baada ya kufungishwa ndoa utamsikia mtu kwenye takbir, Allahu akbar. Si katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mwingine utamsikia sema wansheba wansheba, si katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Watu wakioana, waambie wale waliooana, waambie barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khair. Waombee Mwenyezi Mungu awatilie baraka waliooana. Kule kuoana ni kheri, Mwenyezi Mungu ile kheri aithubutishe ndani yao. Hii ndiyo maana ya kuombea watu baraka katika masala ya kuoana. Ama masala, hatujasema kwamba watu wakioana kusema Allahu Akbar ni jambo baya. Allahu Akbar maana yake ni takbiri, hakuna, si jambo baya, lakini kila kitu kina mahali pake, kila kitu kina wakati wake. Watu wakioana hawaambiwi Allahu Akbar wala hawaambiwi wansheba wansheba. Watu wakioana, maneno ya Mtume aliyotufundisha ni waambie barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khair, kwa sababu baraka zina umuhimu na hawa watu wameingia kwenye ndoa, ni muhimu waombewe baraka. Bali utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata dua aliyomwombea Anas ibn Malik alimwombea dua ya baraka. Mtume alipogura kwenda Madina, Ummu Sulaim mamake Anas alimshika mtoto wake Anas. Wakati huo Anas ana miaka 10. Akaja naye kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, watu wa Madina kila mmoja ankuletea zawadi, mimi ni maskini sina zawadi ya kukupa, lakini zawadi yangu nimekuletea mtoto wangu huyu akutumikie mpaka utakapoondoka duniani. Mtume alifanya nini? Ummu Sulaim alimwambia Mtume, fad'u Allah lahu, muombe dua huyu mtoto. Mtume alimwombea dua asema, Allahumma akthir malahu, ya Rabbi, huyu Anas mpe mali nyingi sana, wa waladahu, mjalie apate watoto wengi. Kisha Mtume akamwambia, akamwomba Mwenyezi Mungu, wabarik lahu fima a'taitahu, ya Rabbi, ukimpa huyu Anas mali, ile mali itie baraka. Ukimpa hao watoto, ya Rabbi, hao watoto watie baraka. Anas ibn Malik ameishi miaka takriban 120. Watoto aliozaa takriban ni 100, sio wajukuu. Watoto aliowazaa yeye kama yeye ni karibu 100. Watu Madina walikuwa wakivuna mara moja kwa mwaka, yeye alikuwa akivuna mara mbili kwa mwaka. Mwenyezi Mungu akamjalia utajiri, akamjalia watoto, akamjalia umri kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salam. Lakini vitu vyote hivi ambavyo Mwenyezi Mungu alimpa, ndani yake vilikuwa vina baraka. Baraka, ndugu zangu, tuitafuteni baraka. Baraka, riziki unayokula muombe Mwenyezi Mungu aitie baraka. Popote unapokwenda jali, muombe Mwenyezi Mungu ndani ya lile jambo atie baraka, kwa sababu ndugu zangu hakuna kama baraka. Ukibarikiwa umefaulu fi dunya wal akhirah. Angalia dua ul istikhara. Mtume alitufundisha ukiwa una jambo, kwa mfano wataka kuoa, wataka kujenga, wataka kusafiri, muombe Mwenyezi Mungu dua ul istikhara, swali rak'ateni, kisha baadaye muombe Mwenyezi Mungu ile dua maarufu, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru. Omba hii dua. Mwisho ile dua Mtume asema hivi, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, utalitaja lile jambo, kwa mfano kuoa. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, la kuoa, Khairun li, hili jambo ni bora zaidi kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na maisha yangu, wa aqibati amri, na mambo yangu ya mwisho, ajilihi wa ajilihi, mambo ya duniani na mambo ya akhera. Ya Rabbi, kama hili jambo ni zuri kwangu, mwambie Mwenyezi Mungu faqdurhu li, ya Rabbi, hili jambo likadirie linifikie, wayassirhu li, lifanye hili jambo liwe lepesi kwangu mimi. Mwisho, thumma barik li fihi, kisha ya Rabbi nibarikie katika hili jambo. Haitoshi kumuomba Mwenyezi Mungu tu akupe, la, baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu akupe, muombe Mwenyezi Mungu lile jambo ndani yake alitie baraka. Dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndiyo katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amfundisha Mtume hataki gura mahali, waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Umegura nyumba leo, nyumba hii umeiona, waondoka waingia nyumba nyingine. Ile nyumba wakati waingia, tanguliza mguu wa kulia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan, ya Rabbi, katika hii nyumba ninayoshukia hii, jaalia mashukio yangu yawe ni yenye baraka. Umeondoka una mahali pengine waenda, wakati washukia mahali kama pale, waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Kila jambo unaloliomba muombe Mwenyezi Mungu ndani ya jambo lile kuingie baraka, kwa sababu baraka ndio kila kitu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni sehemu gani ambazo kwamba ndani yake kuna baraka? Tutataja baadhi ya sehemu ambazo ndani yake kuna baraka, na tutataja baadhi ya mambo ambayo ni asili ya kuondoka baraka. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ndani yake kuna baraka, kwanza kabisa, mwenye baraka mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Hili ndio jambo la kwanza. Yule anayetoa hizo baraka ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanadamu wakati wowote anapoomba baraka, asiombe baraka kwa mtu mwingine, aombe baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na hata ukasikia kitu fulani kina baraka, ujue hiyo baraka ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka baraka ndani yake, sio kwamba kile kitu chenyewe bidhati kilikuwa chaweza kujitia baraka. Na ndio utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi zilizotangulia, kila akiomba baraka alikuwa akiziomba kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenye baraka mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata mtume ambaye twasema amebarikiwa ana baraka, lakini baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajaalia na mtume na yeye akawa na baraka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam amejiliwa asubuhi na mmoja katika masahaba, Abu Talha. Huyo bwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, jana nilitoka nyumbani, mtoto wangu hajisikii vizuri, mtoto mdogo. Niliporudi jioni nikamkuta mke wangu amejipamba vizuri, amenipikia chakula kizuri. Kumbe mtoto wangu amekufa, nimefichwa habari, sikuelezwa. Nikaekewa chakula nikala, nikajimwagia maji, mimi nikamuingilia mke wangu. Baada ya kumaliza tendo la ndoa, ndiyo mke anambia, je, mtu akikuazima kitu kisha akija akikwambia nirejeshee kile nilichokuwa kuazima, una haki ya kukataa nacho? Nikamwambia la, huna haki. Akanambia basi simama umstiri mtoto wako amefariki. Nikaudhika, ya Rasulullah, kwa nini hakunieleza mapema nikajua mpaka nimeyafanya haya niliyoyafanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alimwombea baraka. Baraka zitoke kwa nani? Zitoke kwa Mwenyezi Mungu. Mtume alimwambia barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu aubarikie usiku wenu. Kile kitendo chenu cha ndoa mlichokifanya, Mwenyezi Mungu akibarikie, akitilie baraka. Angalia, ni starehe, lakini Mtume aiombea baraka ile starehe yao. Barakallahu lakuma fi lailatikuma. Kwa baraka ya dua ya Mtume, kumbe kule kuingiliana, yule mke alipata mimba. Wapokezi wa hadithi wasema kuanzia huyu mtoto aliyezaliwa mpaka kizazi cha saba wote walikuwa ni wanazuoni Ni hufadhul Quran kwa sababu ya dua ya Mtume, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu aubarikie usiku wenu. Kwa baraka kwanza zitoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi sote ikiwa tutafuta baraka tustafuteni kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana baraka kwa hadithi mbalimbali ambazo zimethubutu. Masahaba walikuwa mpaka nywele za Mtume wakizichukua wakizihifadhi. Wengine wakati wazikwa walihusia, nikizikwa hizi nywele za Mtume niwekeeni hapa kwenye mdomo hapa, pengine itakuwa ni rahisi kujibu zile nikiulizwa man rabbuka man, itakuwa ni rahisi kujibu kwa sababu ya baraka ya nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine kina Khalid ibn al-Walid wanapokwenda katika vita, zile nywele za Mtume alizozinyoa katika mwisho wa umri yake, katika ile hija yake ya mwisho, zile nywele walikuwa wakizitia kwenye zile kofia zao za vita, wakitarajia kuwa Mwenyezi Mungu atawapa nusra, kwa sababu ndani ya zile kofia zao wameweka nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wakichukua mpaka josho la Mtume wakijipakapaka nalo, wakitarajia kupata baraka katika jasho la Mtume. Mtume Muhammad anapotawadhi, masahaba walikuwa wakikimbilia ule udhu wa Mtume usianguke chini, mtu achukua ule udhu ajipakapaka mwilini kwa sababu ya kutafuta baraka za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mtume Muhammad alikuwa na baraka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya tatu yenye baraka ni Al-Qur'anul Karim. Hii Qur'ani ambayo tumeiacha hii, hatuisomi ila Ramadhani mpaka Ramadhani. Hii Qur'ani ndani yake kuna baraka. Kama watafuta baraka, soma Qur'an. Kama watafuta baraka, soma Suratul Baqara. Mtume asema iqra'u Suratul Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Mtume asema isomeni Suratul Baqara. Kule kuisoma Suratul Baqara Mwenyezi Mungu hukutilia baraka. Wa tarkaha hasara, kuiacha Suratul Baqara ni majuto. Wala yastati'uha al-batala, mchawi haiwezi Suratul Baqara. Mara ya mwisho kusoma Suratul Baqara ndugu yangu lini? Mara ya mwisho kuisoma Suratul Baqara mpaka uimalize lini? Hebu fikiria wewe mwenyewe. Ni mwaka huu? Hapana, mwaka huu sijawahi kushika mswafu. Labda mwaka jana. Hapana, mwaka jana nilisoma Ramadhani tena, hata nilisoma juzu moja Ramadhani nzima. Labda pengine hata hiyo kuisoma Suratul Baqara hukumbuki lini. Wakati ambapo Mtume Muhammad yatuambia, ikiwa watafuta baraka katika maisha yako, watafuta baraka katika mambo yako, shikamana Al-Qur'anul Karim. Jaribu kila siku uisome Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka. Ya tatu ambayo ndani yake kuna baraka ni neno bismillah. Hili neno bismillah, bismillah. Ukila sema bismillah, ndani Mwenyezi Mungu atatia baraka. Ukinywa maji sema bismillah, ndani Mwenyezi Mungu atatia baraka. Ukitoka ndani ya nyumba yako, anza na mguu wako wa kulia, sema bismillah, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka. Ukirudi nyumbani, waingia nyumbani, tia mguu wako wa kulia, sema bismillah. Lolote unalolifanya anza na bismillah, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka. Mpaka unapomuingilia mkeo katika ile starehe, pia anza na bismillah, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitufundisha akasema, zamani mmoja wenu anapotaka kumuingilia mkewe aseme Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, ya Rabbi muepushe shetani. Kama kuna mtoto utatupa, pia mtoto yule muepushie shetani. Mtume Muhammad asema lile jambo ndani yake huwa kuna baraka. Lau mutajaaliwa kupata mtoto, mtoto yule huwa amepata dua. Wakati mwingine ndugu zangu, wakati mwingine mtu yuko katika starehe yuamuingilia mkewe, kumbe kule katika kuingia mkewe ameingia yeye na ibilisi na ndani, au yeye na shetani. Yeye kwa wakati mmoja mkeo, wewe na sheitani mwashirikiana kumwingilia mkeo kwa wakati mmoja. Kwa hadithi mbalimbali ambazo kwamba zathibitisha kwamba mtu akimwingilia mkewe Na hakupiga bismillahi, na sheitani pia naye hushiriki katika kile kitendo. Lakini unapopiga bismillahi, sheitani hukaa mbali, hawezi kukudhuru katika lile jambo, na hata ukipata mtoto hawezi kumdhuru mtoto kama yule. Kwa hivyo ndugu zangu, katika sehemu ambazo kuna baraka ni kupiga bismillah katika kila jambo ambalo walifanya lenye utukufu, sema bismillah, kwa sababu bismillah yako itakutilia baraka katika lile ambalo kwamba walifanya. Miongoni mwa sehemu ambazo kuna baraka, ukiingia nyumbani kwako sema bismillah. Ukiingia nyumbani kwako sema bismillah. Pigia salamu familia yako ukiingia nyumbani. Ile ukiingia nyumbani ukamwambia familia yako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndani yake kutilia baraka Mwenyezi Mungu. Na hii ndio hadithi ambayo Mtume alimfundisha Anas. Mtume alimfundisha Anas akamwambia, ya bunayya idha dakhalta ala ahli baitika fasallim alaihim. Mtume amwambia, mwanangu, ukiingia nyumbani kwa mkeo na watoto wako, nafsi ya kuingia kwanza waambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faida yake nini? Mtume akamwambia yakun barakatan alaika wa ala ahli baitik. Utakapoambia watu wako assalamu alaikum, Mwenyezi Mungu kwanza hukubarikia wewe, kisha Mwenyezi Mungu huwabarikia hao watu wa nyumbani, mkeo, watoto wako. Maadamu wamekujibu alaikum salam, Mwenyezi Mungu hutia baraka. Usiingie katika nyumba kibabebabe, usiingie katika nyumba kibosibosi, kwamba wewe ukiingia ni watu wa kusalimia wewe, ni watu wa kuinukia wewe. Wewe ukiingia nyumbani, pamoja na kuwa ndiye mwenye nyumba, pamoja na kuwa ndiye bosi wa nyumba, ukiingia nyumbani wewe anza kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ili uzipate zile baraka ambazo Mtume alimwambia Anas atazipata anapoingia nyumbani akatoa salamu. Miongoni mwa sehemu ambazo zina baraka ni kula pamoja. Miongoni mwa sehemu ambazo zina baraka ni kula pamoja. Maradhi yaliyoenea siku hizi ni self service, kila mtu ajipakulie mwenyewe. Nenda jikoni, jipakulie nyama utakazo, jitilie wali utakao, jitilie mboga utakazo, jitilie mchuzi utakao, chukua hicho utakacho, nenda ukale peke yako. Mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tutafuta baraka, sio watu wale peke yao peke yao. Tukitafuta baraka, tuchukueni sinia, tutie chakula, tule pamoja kile chakula, ndani kuna baraka. Hadithi iliyopokewa na Wahshi ibn Harb asema maswahaba kuna wakati walimwendea Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma lana naakulu wala nashba, mbona sisi twala hatushibi? Mtume akawaambia, la'allakum taftariqun, pengine nyinyi wakati wa kula mwala mmoja mmoja, kila mtu ajitilia kivyake. Masahaba akamwambia Mtume, naam ya Rasulullah. Mtume akawaambia, mkitaka kushiba chukueni chakula muweke mahali pamoja, kisha kila mmoja apige bismillahi atie mkono. Mwenyezi Mungu kile chakula hukitilia baraka, kila mmoja akiondoka akaondoka ana imani kuwa ameshiba, kuliko kila mtu kujilia peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa sehemu zenye baraka ni kula pamoja. Tumesema miongoni mwa mwenye baraka wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Mtume tumesema ana baraka. Tumesema Al-Qur'anul Karim ina baraka. Tumesema baraka ukiingia nyumbani salimia familia yako. Na tumesema miongoni mwa sehemu zenye baraka ni watu kuweka sinia wale chakula pamoja, ndani Mwenyezi Mungu hutia baraka. Miongoni mwa sehemu ambazo zina baraka ndugu zangu ni asidqu fil muamala. Wale wafanyabiashara ambao watusikiza katika mazungumzo haya, ukweli katika biashara ndani yake Mwenyezi Mungu hutia baraka. Asli ya baraka kuondoka katika biashara ni urongo. Asli ya biashara kuondoka katika asli ya baraka kuondoka katika biashara ni viapo vya urongo. Mwenyezi Mungu huondosha baraka. Angalia hadithi ya Mtume asema, albayiani bil khiyari, watu wanaouziana wana khiyari. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatuhuma au muhiqat barakatu bai'ihima. Mtume asema wanaouziana wana khiari. Fa in sadaqa, wakizungumza ukweli, mimi ninayenunua nikawa mkweli na wewe unayeniuzia ukawa mkweli, wabayana, wakabainisha, kila mmoja akaeleza mambo kwa uwazi. Mtume asema burika lahuma fi bai'ihima, Mwenyezi Mungu huwatilia baraka. Wa in kadhaba, wakisema urongo, mimi mwenye kununua ni mrongo na wewe unayeniuzia ni mrongo. Mtume asema muhiqat barakatu bai'ihima, Mwenyezi Mungu huondosha ile baraka kwa sababu ya urongo. Kwa hivyo wafanyibiashara leo twalia ndugu zangu kwamba watu waleta mali wauza, faida hazionekani. Utapataje faida katika biashara ambayo kuanzia alif mpaka wassalam ni urongo mtupu? Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni urongo. Biashara kama hii haiwezi kuwa na baraka. Ukitaka kuwa na baraka katika biashara yako, kuwa mkweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitilia baraka. Miongoni mwa sehemu ambazo ndugu zangu kuna baraka ni kumuoza binti yako kwa mahari kidogo. Haijasema kwamba mahari usichukue usiwekwe mahari, haijasema kwamba aolewe bure, lakini weka kitu ambacho ni maakul chengi yake. Mtume Muhammad yasema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, a'dhamu nikahi baraka aisaruhu mauna. Katika riwaya nyingine, a'dhamu nisai baraka aisaruhunna mauna. Ndoa yenye baraka zaidi ni ile ambayo gharama zake zilikuwa kidogo. Katika riwaya, wanawake wenye baraka zaidi wakiolewa ni wale ambao gharama zao zilikuwa kidogo. Uende ukapose uambiwe kama wamtaka binti yangu lete ng'ombe 30. Ng'ombe 30. Baada ya ng'ombe 30 kisha utoe tena 200,000 kwa juu. Sasa huyu mtu yuwanunua au yuwafanya nini? Waambiwa vitu ambavyo haviingii kwenye akili, kwa kiasi ambacho yule anayeambiwa atoe vitu vile yuwajua wazi kuwa mimi hapa nafukuzwa, naambiwa ya kwamba nenda ukatafute kwengine. Watarajia yule ambaye ametoa hao ng'ombe 30, hatujasema kuwa ni haramu, lakini tujalie mtu umemwambia binti yako ni mpaka atoe ng'ombe 30, amekwenda akajikusuru akakopesha akata ng'ombe 30, ukamwambia kwa juu yake tena aongeze 300,000, akajikusuru kusuru akatoa 300,000, mkamfanyia kipande kizi cha sherehe. Huyo ameoa, amenunua. Ni lini mtu huyu atakuwa na moyo wa kumsamehe mkewe akimkosea, kipindi ambacho kumtoa kwao kumleta kwake ametoa gharama kubwa ya mapesa? Lini? Na hii ndio asli kubwa ya ndoa nyingi leo kuziona za vunjika vunjika ovyo ovyo. Ndugu zangu, ndoa za vunjika kwa sababu za kijingajinga, sababu ambazo kwamba hazina uzito. Ukija ukiangalia ni kwa sababu ndani ya ile ndoa kumekosekana baraka. Kwa nini kumekosekana baraka? Kwa sababu wazazi waliifanya ile ndoa ni kama ni kitega uchumi chao. Mwanangu nimemsomesha primary, nimemsomesha sijui high school, sijui nimempeleka university, sijui nimempeleka college, mwanangu yuko hivi. Kwa hivyo hizi gharama hazipiti patupu. Kusomesha ni wajibu, tusomeshe. Ili lazima tulijue, kusomesha ni wajibu wetu wazazi, tusomeshe. Haina maana ya kwamba nikimsomesha binti yangu mpaka university mwenye kunilipa gharama ni wewe ukija kutaka kuoa binti yangu. Nilichokifanya mimi, nimefanya wajibu wangu. Wajibu wangu wa kidini ni huyu binti nimsomeshe, nimemsomesha. Wewe ukitambua ya kuwa mimi nimekutengezea binti yako, ukasema hichi nakupa ni shukrani ya kuwa binti yako amfika university, ana heshima na adabu zake, ukiamua hewallah, kama hukuamua nendeni, mtanufaika nyinyi na watoto wenu mtakaowazaa. Lakini baadhi ya wazazi, ndugu zangu, Huona maadamu mwanawe amemsomesha sana, kile kibati cha yeye kulipa ma school fees, kikoto kile, ile fimbo, nani nitakayembandika nayo? Akungojea wewe siku umejipeleka kimbelembele, uangalie utakapotandikwa zile. Na ndio maana ndugu zangu, baraka ikawa zaondoka katika ndoa zetu. Na wala ndugu zangu, tukizungumza haya asiondoke mmoja wetu akasema tumeambiwa tuwapeleke mabinti zetu bure. La, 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 hakuna masala hayo, hakuna bure. Wa ataitum ihdahunna qintara, mwanamke mahari hata qintari aweza akapewa. Katika madhhabi yetu ya Shafiia hakuna kipimo cha mahari, tofauti na madhhabi ya Ahmad ibn tofauti na madhhabi ya Abu Hanifa. Madhhabi ya Abu Hanifa mahari yana kiwango cha kuanzia, hayafai kushuka, yana kiwango cha kukomea, hayafai kupanda. Madhhabi ya Imamu Shafi'i tunayoyafuata sisi, mahari hayana kipimo cha kuanzia wala hayana kipimo cha kukomea. Mwanamke waweza ukamuoa hata na champali za shilingi 40, waweza ukaenda sokoni pale, ikiwa mmeelewana, ukanunua champali au yeboyebo zile za shilingi 60 70, ukampa ni mahari, kama ameridhika ni mahari yake hayo. Na mwanamke aweza kuwa mahari yake ni mjengea nyumba ya ghorofa 20, ndio mahari yake. Wa ataitum ihdahunna qintara, ndio madhhabi ya Imam Shafi'i. Lakini kila haya mambo tukiyafanya mepesi mepesi, hawa mabarobaro wastirike, Mwenyezi Mungu hutia baraka ndani yake. Na hapa ndugu zangu, kabla sitakwenda kwenye pointi nyingine, angalia ndoa za wazee wetu zilivyoingia baraka. Ndoa za wazee, wamuona mtu kikongwe atembea mpaka mgongo hauwezi tena kunyooka. Hapa kando yatembea na kinyanya ambacho sura imekunjika kunjika, akwambia katika ndoa tuna miaka 60, tuna miaka 70, tuishi katika ndoa. Wamezaa badala ya kujukuu sasa wametukuu. Kipindi ambacho kuna mabarobaro tele hapa, mtu ana miaka mingapi? Miaka 26. Akwambia mimi ustadhi, huyu ni mke wa 4 naoa. Ana miaka mingapi huyu? Miaka 26, amekuja umuozeshe mke wa 4. Yeye ashaacha. Au amekuja binti ana miaka 28. Ehe, wamuuliza wewe mwenye kumuozesha, ndoa ya kwanza? Si ndoa ya kwanza, ni ya ngapi ustadhi? Ndoa ya 5 hii. Miaka 28 na ni ndoa ya 5, amekuja umuozeshe. Yaani kila anapoingia azalishwa kitoto, yuapewa talaka, kitoto talaka, kitoto, kila mtoto na babake. Kwa sababu baraka ndugu zangu zimeondoka. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, miongoni mwa sehemu ambazo ndani yake kuna baraka ni mahari kuwa kidogo katika maisha yetu. Miongoni mwa sababu zinazoondosha baraka, tumalize kwa haraka haraka. Miongoni mwa sababu zinazoondosha baraka ni ataamulu birriba. Ataamulu birriba, kuamiliana na mambo ya riba. Hizi riba hizi, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Ukiamiliana muamala wa riba, jitayarishe kuondoshewa baraka katika muamala ule. Miongoni mwa sehemu ambazo Mwenyezi Mungu huondosha baraka ni alhalifu lkadhiba au aliyaminu lkadhiba, viapo vya urongo. Jambo dogo, wallahi billahi, wallahi nakuapia kwa Mwenyezi, wallahi wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, si kiapo. Au mtu kugusa chini ya karamba, si kiapo. Au mtu si kiapo, mara kwa mara, wallahi billahi, wallahi billahi. Viapo vingi huondosha baraka. Haina lazima ili uaminike mpaka uwape, si lazima. Zungumza, mtu akitaka kukuamini akuamini, na kama hataki kuamini asikuamini. Haina maana ili uonekane mkweli mpaka uwape. Hakuna mantiki hiyo ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote mwenye kuwapa kiapo cha urongo ili apate kuchukua mali ya mwenzake, Mtume asema lam yubarak lahu fihi, Mwenyezi Mungu hatomtilia baraka katika mali ile aliyoichukua. Man iqtata'a mala mri'in muslimin bilyamini alkadhiba lam yubarak lahu fihi. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islam, baraka ziko na sisi wenyewe ndiyo tuna nafasi ya kuzivuta baraka, na sisi wenyewe ndiyo wenye nafasi ya kuzifukuza zile baraka. Tumeona ni sehemu gani ambazo kuna baraka Ni vitu gani ambavyo ndani yake kuna baraka. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie katika maisha yetu, atubarikie katika mambo yetu, atubarikie katika wake zetu, atubarikie katika watoto wetu, atubarikie katika ibada zetu, atubarikie katika kila jambo ambalo kwamba tulifanya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.